Jeshi la polisi mkoa wa Kigoma kupitia kwa kamanda wake ACP Martin Otieno limeweza kumshikilia daktari feki kutoka kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma ambaye anatuhumiwa kufanya kazi hiyo asiyo na taaluma nayo kwa zaidi ya miaka 10 katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Aidha, katika hatua nyingine, polisi wanamsaka mkimbizi mmoja pamoja na kushikilia wengine watano kutoka kambi ya Nduta wilaya ya Kibondo kwa kumiliki bunduki aina ya SMG kambini pamoja na mapanga 8 wakitumia silaha hizo kufanyia uhalifu ikiwemo utekaji magari. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo kutoka Kigoma.
Ni katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ASP Martin Otieno, ni katika kupata ufafanuzi wa mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni manne, na tukianza na hili la daktari feki.
Tumemkamata akiwa na cheti cha kugushi cha udaktari. Vile vile tumemkamata na cheti cha kugushi cha mazoezi ya kivitendo kwa maana internship, nacho ni cha kugushi. Pia vile vile tumemkamata na cheti cha usajili wa Baraza la Madaktari wa Tanganyika, nayo pia ni cha kugushi. Amewahi kufanya kazi katika hospitali ya St. Mary's ambayo ipo Karagwe, na hii ilikuwa ni kwenye mwaka 2007 mpaka 2008. Vile vile amewahi kufanya kazi katika hospitali ya Ndanda Mission, na vile vile amewahi kufanya kazi katika hospitali ya Feza Schools. Vile vile amewahi kufanya kazi katika hospitali ambayo iko Mwenge pale inafahamika kwa jina la Marie Stopes. Hatimaye ndio akawa ameajiriwa na shirika la Red Cross. Hiyo ilikuwa ni Julai mwaka 2016 mpaka pale ambapo tukawa tumemkamata mwaka 2018. Baada ya ufuatiliaji tumegundua kwamba kuna wagonjwa kama wawili hivi ambao waliwafanyia operations. Moja ni operation ya kujifungua na mwingine ilikuwa ni operation ya bandama, wakawa wamepoteza maisha.
Miongoni mwa matukio ambayo kamanda pia ametolea ufafanuzi ni swala zima la mtuhumiwa ambaye amekutwa na takriban funguo 120 ambazo amekuwa akipola katika hoteli kubwa nchini hata nje ya nchi. Huyo amefahamika kama Clement Magera Makala, miaka 64, mkazi wa Mapinga Bagamoyo, lakini mwenye asili ya mkoa wa Mara.
Kwenye hoteli ambazo amekuwa akifikia, anavizia mteja akiwa ameondoka, basi na yeye anakuwa anaingia katika kila chumba na kuanza kufanya kazi yake. Na hizi amekuwa akifanya Uganda pamoja na Kenya. Kwa hiyo utaona jinsi wigo wake ulivyokuwa mpana. Unaona?
ASP Martin Otieno akadokeza tuhuma za uhalifu wa wakimbizi 6 waishio katika kambi ya Nduta wilaya ya Kibondo.
Kwa hiyo hii hapa ndio tulikamata pale kwenye kambi ya Nduta. Lakini kwa bahati mbaya huyu mtuhumiwa akawa amekimbia. Lakini hata hivyo ndani ya magazine alikuwa ameweka risasi mbili.
Ni hayo tu machache ambayo yamejiri hii leo kutoka hapa makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoani Kigoma. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News.